Kijiji hiki kilianzishwa mwaka 1975 ndio ikapatikana kijiji ambacho kinaitwa Masware. Wakati huo kijiji kinaanza kulikuwa na daraja. 1978 ilipokuja El Nino ndio likaja likasomba lile daraja.
Hapo ndio adha ilipoanza sasa ya usafiri wetu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili, ambako mahitaji yetu yote yalikuwa kule. Tulipata shida sana kiasi kile.
Kwa kweli nashukuru sana MIVARF kutuletea daraja na sasa tunavuka kwa hapo, tunasaidilika, maana ilikuwa hamna msaada zaidi ya hapo. Wengine wanapoteza maisha kwa ajili ya uzazi hapo hapo nyumbani, na sasa hivi ni rahisi sana, maana gari inaweza kuja paka hapa ikamchukua na ikampeleka.
Kwanza nishukuru sana ili shirika la MIVARF kufanya hivyo. Usafiri wa magari ilikuwa shida, lakini kwa sasa ninaweza nikapanda gari siku ya mnada naenda Magugu, magari yanaingia mpaka huku. Ni kwa sababu ya hilo daraja.
Mazao ya biashara, unalima mazao yako wewe mama, huwezi kupeleka mazao yako ng'ambo, unakuja kudalaliwa hapa, unauza kwa bei ya chini kuliko sasa hivi. Usafiri ule umekuwa, unaweza ukachukua mazao yako, umepanda kwenye bodaboda yako, unaenda kule kwenye mizani, biashara inakuwa ina nafuu.
Madalali walipokuwa wakiingia kijijini walikuwa wanakuja wanachukua kwa bei ambayo ni ya hasara. Unaweza kukuta labda katika gunia la mahindi likauzwa kwa 20,000. Sasa hivi baada ya daraja kipato cha wananchi kimepanda, wanaweza wakauza kuanzia 50,000 mpaka 60,000 kwa gunia moja.
Nishukuru sana serikali ya awamu tano kupitia kwa rais wake John Pombe Magufuli. Pia nishukuru sana mradi wa MIVARF kwa kutuwezesha kutukamilishia daraja hili na kuwepo kwa usafiri kwa kipindi chote.
Kama kulikuwa kuna fursa serikali basi iweze kutusaidia kupata awamu nyingine tena ya huu mradi ili tuweze kuboresha hiyo miundombinu katika maeneo ya barabara na madaraja kutoka kwenye maeneo ya uzalishaji, lakini pia magara pamoja na processing unit zake na grading na packaging, ili kwamba inapotengenezwa gara na pia na hivi vyote viwepo. Kwa nini? Kwa sababu ingetuondoa katika hali ya kuuza mazao yakiwa ghafi, tuwe tunauza mazao ambayo yameshachakatwa tayari, thamani yake itakuwa imeongezeka sana. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali awamu hii isiishie hapa, ije awamu ya pili, na sisi tutakuwa tumejipanga zaidi tuweze kufanya vizuri zaidi pengine kuliko kule tulikofanya huko nyuma.